Baada ya Kajala kufunguka na kuzungumza yale machache ambayo aliulizwa na waandishi wa habari siku ya jana kumuhusu ex wake Harmonize, ambaye Harmonize alianza kwa kuandika mtandaoni na hata kumuimba kwenye wimbo wa ex ambao ameutoa hivi karibuni. Kajala aliyazungumza mengi, na katika yale mengi aliongelea isha ya yeye kuambiwa kauza gari, lakini isha kwamba yeye labda alimchiti Harmonize, lakini akaongelea isha ya ATM kadi, lakini baadaye akaja akaongelea isha kupewa 10% na Harmonize kwenye kila kile ambacho Harmonize alikuwa anaingiza. Sasa hiyo ilikuwa ni jana, ni ya Kajala ambayo alifunguka. Harmonize ya jana hiyo hiyo akasema ya kwamba sijui nilewe, kwa maana kwamba hapo nyuma alisema akilewa angeongea mengi, na baadaye akaonesha kwamba tayari ameanza kulewa, na mpaka asubuhi akasema anachukia pombe za asubuhi, kwani akilewa huwa anafunguka sana. Sasa baada ya kuwa ameposti ya kwamba anazichukia sana pombe za asubuhi, Harmonize akaendelea kushuka na kufunguka, kumchana Kajala, kumwambia yale mengine ambayo huenda sisi tulikuwa tuyafahamu. Alianza na posti ya kwanza akasema hivi: tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la Take Me Back tena. Kinachomfanya asielewe hatukijui, kazi kumfuata fuata binti. Reality unaijua wewe. Mmegandana kwenye kitanda lodge guest za South za $40 kwa siku, fyoko fyoko. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini? Ufuate biashara ya vyupi? Huko South Africa eti chizi chizi ndio kumjengea fensi mama yako mzazi Kimara, huko nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia chizi anatunza vitu? Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kumfuata ushauri wa boss Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote, anakwambia uje mwenyewe. Na tiketi uliyomkatia mama yako chizi, je, aje kuongea na mimi tena? Bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja nikufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Hiyo ni post ya kwanza ya Harmonize, namna ambavyo ameandika andika bila koma bila vituo. Nimejaribu kwenda nayo hivyo hivyo ili at least upate picha ya kile ambacho amekielezea. Sasa nikiendelea kunukuu kile ambacho amekiandika kingine kwenye posti iliyofuata kuhusu Kajala, alisema hivi: maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na lile, na miliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Sisi si binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde au Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Acha hili gari ya ndoto yake nimfanye kuwa mmiliki halali. Kosa unakuta mnapowekaga kadi za magari, moja haipo, imeenda wapi? Natafuta kiutuzima, unajiongeza tu kuwa mwenzetu anajiandaa na maisha mengine. Kikubwa uhai, kama pesa zinatafutwa kunakoelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndio maana umekuwa ukisema ukimzoea mtu anamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijui ameloa girl lol. Nadhani level ya mwanamke wangu unaijua. Mwisho wa kunukuu kile alichokiandika Harmonize. Kwenye hivyo ambavyo anavyoandika Harmonize vina emoji nyingi, moja za kufikiria, nyingine za kucheka. Na kwenye posti nyingine ambayo ilifuata ya mwisho akasema niliwaambia nitalewa. Kwa nafikiri amelewa ndio maana ameongea haya. Je, huu ndio utakuwa mwisho wa Harmonize kulewa ama ataendelea na mengine? Natamani sana kusikia mengine atakayoendelea kulewa atayaongea ni yapi. Anaitwa Harmonize na amefunguka leo baada ya kulewa kuhusiana na yale ambayo Kajala ameongea tu sehemu. Tusikilizie tujue hili sakata litaishia wapi, japo tunatamani lisifike mbali mpaka kuendelea kutoleana yale ya ndani. Yaani kama Harmonize mengine angekaushia hivi ingekuwa poa sana. Japo hatujui naye Kajala atachukuliaje, naye atayatoa yale ya ndani ama ataamua kukausha. Hii hapa ni Ayo TV Updates, mimi naitwa Vidox.